Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi walimu wapendwa, karibuni tuchukue muda huu. Tutakuwa na kipindi kuanzia sasa saa 5 kasorobo, tunaweza tukaenda mpaka kama tutaenda kama dakika 45, alafu baadaye tutapause kidogo kwa maandalizi ya misa. Watakatifu wachache wetu watapata nafasi ya kitubio, sio wengi wote. Na sehemu ya tatu ya kujirarua mioyo yetu, mwaliko wa Nabii Yoeli ambayo tulianza naye katika kipindi cha kwanza, sura ya pili ya Nabii Yoeli mstari wa 12. Yoeli anataka turarue mioyo yetu na si mavazi yetu. Ninapenda hili kulileta kama changamoto kwenu walimu. Tunapoangalia familia za wenzetu tunaangalia kwa lawama. Mwalimu anaweza akamchapa mtoto fimbo nyingi sana kwa kosa dogo la darasani, lakini ukimchunguza yule mwalimu anakotoka, mtoto wake ana misbehave, anafanya vibaya sana na kwa ukubwa kubwa sana hilo kosa kule nyumbani. Waswahili wanasema ukiona kwako kunaungua, kwa mwenzio kunateketea. Kwa wakati mwingine tunaangalia kile cha karibu, hatuangalii yale ya mbali na ndani. Kwa hili linatuleta katika kuangalia wajibu wa mwalimu na familia yake. Na tunasoma kutoka Injili ya Luka ile sura ya pili mstari wa 52 hadi wa 56. Yesu akiwa mtoto mdogo na miaka 12 anaenda pamoja na wazazi Jerusalem na atapotea, lakini tunasikia atakaporudi na Yusufu na Maria atawatii, na katika kuwatii ataongezeka kimo na hekima na watu watampenda. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yesu anamjibu Mama Bikira Maria kana kwamba anamdharau, kana kwamba yeye anaonekana labda ni wa pekee. Hapana, mtoto naye anahitaji space, anahitaji nafasi ya utambuliko, anahitaji kujieleza katika utoto wake, anahitaji kujipambanua na kujibainisha kwamba sawa, mimi ni mtoto wa familia, lakini kuna moja, mbili, tatu. Kwanza mmenifunza nyinyi wenyewe, na pili ninahitaji basi kusimama katika miguu yangu miwili. Yesu atamjibu Mama Bikira Maria, hamkujua kwamba imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu? Kwamba mtoto katika udogo wake tumlee akue katika kujisimamia. Tutamsimamia, lakini tumpe space. Watoto wa familia nyingi wanabanwa na wananyimwa ile nafasi ya kujieleza, na baadaye wanapokuja kujieleza inakuwa wamechelewa sana. Mfano ambao tuliuchukua sio kipindi cha Kwaresma, ilikuwa ni kabla, tulisoma simulizi ya familia ya Daudi ambayo ilifanya makosa yafuatayo. Daudi alimkosea Mungu kwa kumchukua mke wa Uria. Kwa kifupi tu alimchukua mke wa Uria, mnafahamu hilo simulizi. Na ile mama Bathsheba mke wa Uria, ambaye Uria alikufa, Daudi akamchukua nyumbani akamzalia mtoto. Na alipomzaa mtoto, Mungu akamtuma nabii Nathani aende kwa Daudi na akamwambia, ulichofanya sio sahihi, na yule mtoto atakufa. Yule mtoto basi akafa. Daudi katika masononeko akizunguka huku na kule, alikuja kuzaa watoto. Wa kwanza alikuwa Amnoni, baadaye akamzaa Daniel, na mtoto wa tatu alikuwa ni Absalom. Sasa hawa watoto, kila mtoto alikuwa na mama yake. Kwa hiyo walikuwa na affiliation ya baba, lakini mama tofauti. Sasa Amnoni firstborn, yeye akamtamani mtoto ambaye walishare mama na Absalom, Tamari. Akafanya ujanja, akalala naye, akambaka, kwa maneno mengine akambaka. Sasa Absalom akaenda kumwambia baba yake, kuna shida hii imetokea, kaka mkubwa amefanya 1, 2, 3, 4, 5. Daudi akapotezea, hakualika majadiliano kati ya Absalom na kuleta nidhamu ndani ya nyumba. Absalom alikaa kwa miaka 3. Lilimuuma sana kuona dada yake amebakwa na firstborn na baba hakusema kitu. Na Absalom sio mtoto mdogo, alishasikia masimulizi ya baba alifanya 1, 2, 3 kwa mke wa Uria. Kwa miaka zaidi ya miwili amekaa ndani na maumivu. Siku moja Absalom akamwomba ruhusa Daudi, baba, naomba nifanye sherehe ya ndugu zangu. Na kwa kweli wakafanya party, wakalewa. Alivyoona Amnoni amelewa, ndipo Absalom akatengeneza kikosi cha maaskari, wakaja wakamuua Amnoni. Walivyomuua Amnoni, Absalom akakimbia akaenda kwa babu zake upande wa mama huko karibu na Bathsheba. Alikaa kwa miaka 3. Kwa hiyo alikuwa na miaka 5 ya maumivu. Katika familia, baba na mama, msiposemea kitu fulani kwa watoto wenu, watoto watakaa kimya, lakini kumbe kinawaumiza. Kwa ni lazima kufungua milango, kufungua milango, dialogue. Sema na watoto wako, semezana na watoto wako nyumbani. Watoto nao wana mawazo katika udogo wao, katika upumbavu wao, wanataka kusema kitu fulani, na watoto wanaona vitu fulani haraka sana kuliko wakubwa. Ndio baba, asubuhi kama unataka kwenda kazini, unataka kuvaa viatu vioni, soksi zako zioni, katoto ka darasa kwanza, sasa baba, soksi zako zile ziko uvunguni, alafu kanaenda kanachukua uvunguni kanakupa. Kwa hiyo kuna vitu fulani kama watu wazima tuna take for granted kwamba watoto hawajui, hawaoni, wanaona. Kwa hiyo wazazi, tujenge mazingira ya mazungumzano na ya watoto wetu. Na ndio maana waraka kwa Waefeso ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, mstari wa kwanza Paulo anawaambia Waefeso, ninyi watoto watiini wazazi wenu, mtii mzazi wako. Amri ya 4 ya Mungu nasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani, kwamba mtoto kwa mama hakui, aendelee kumsikiliza mama na mzazi. Kati ya mithali ambazo ninazikumbuka na misemo mingi ambayo alitoa marehemu rais mstaafu Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, ambaye tumemzika hivi karibuni, alikuwa na msemo mmoja anasema, mwana akielekwa hulola sogo la mamie. Ni lugha ya Kizaramo hiyo. Mtoto akibebwa, kuelekwa Kizaramo, kuelekwa ni kumbeba mtoto na kanga huko nyuma. Kwa mtoto akibebwa anaona kichogo cha nani? Cha mama yake. Mwana akielekwa hulola sogo la mamie. Kwamba mtoto ana nafasi ya kukua, kutunzwa, kuthaminiwa, kujaliwa, lakini muhimu kupewa nafasi ya kusema, ya kuhoji vitu vidogo vidogo, na usipuuze maswali ya watoto, yana maana sana. Kwa hiyo Daudi alipuuza kitendo cha Amnoni kumwingilia dada yake Tamari, na kitendo hicho kikaleta shida. Kwa hiyo Absalom akajipanga, Akiwa huko Gehazi huko kusini, akajipanga, akatengeneza wapambe. Aliporudi Jerusalem, akapambana na baba yake. Hakuna siku ambayo Daudi alifedheheka. Alibeba viatu akaweka kichwani, akatoka katika mji wake wa Daudi ukiwa Jerusalem. City of David iko chini ya hekalu la zamani. Bondeni kuna bonde la Kedron linalokabili mlima wa Mizeituni au Getsemani. Kwa Daudi aliposikia Absalom anakuja, alibeba viatu kichwani akakimbia pekupeku, anamkimbia mtoto wake. Na we mwalimu wangu, usipomlea mtoto wako vizuri, atakukimbiza, atakuaibisha, atakufedhehesha siku moja. Na atakufedhehesha siku moja, utapelekwa polisi, mtoto wako kakamatwa, kaiba kuku wa mzee Gumbichari, ameiba maepo kwenye genge, ameiba kitu fulani, pipi. Kwa hiyo usipomlea mtoto siku moja atakufedhehesha. Na ndivyo alivyofedheheshwa Daudi, akakimbia akaenda mpaka Jericho na akavuka mto Jordan, anakimbizwa na Daudi na mtoto, akaenda Moabu. Sasa tunasikia vita vinavyoendelea, Absalom anataka kumpiga baba yake achukue utawala. Lakini kabla Absalom alifanya kitu kibaya sana. Kwa sababu Daudi alikuwa na wake wengi, wengine ni wake waliolewa hivi karibuni. Absalom alianza kutembea na mama zake wadogo. Mtoto wa kuzaa wewe anatembea na mama zake wadogo. Manake wewe anakufanya wewe na mimi sawa sawa. Wazazi tusipowasimamia watoto wetu watakuja kufanya vitu vya ajabu sana. Mwisho wa Absalom haukuwa mzuri. Akiwa Jericho, yuko juu ya punda anakimbia na majeshi yake, akanasa kwenye mti, na akiwa juu ya mti amenasa, watu wakamwambia Joab ambaye alikuwa ni jemedari wa Daudi kwamba Absalom amenasa kule juu. Na Absalom alipokuwa amenasa, akaja Joabu wakamchoma na mikuki akafa pale pale. Na wakaenda wakamwambia Daudi, wakifikiri wanampelekea taarifa nzuri sana, lakini taarifa zilizomuumiza sana Daudi. Wakasema Absalom amekufa. Na Daudi alilia akasema, Absalom, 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 ni heri ningekufa mimi kuliko wewe. Kwa hiyo ukawa ni mwisho sio mzuri. Absalom anakufa na Daudi anasononeka sana, anakumbuka kuna kitu hakutimiza wajibu. Kati ya dhambi tunazofanya nyingi sana sio za kutenda, lakini tunatenda dhambi ya kutimiza nini? Wajibu. Kutotimiza nini? Kama mzazi, kama mwalimu, unapokuwa shuleni fanya vizuri sana, lakini shule yako ya kwanza ni shule ya pale nyumbani. Ndio maneno aliyotuambia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuja Septemba mwaka 90 hapa Tanzania. Akiwa pale Jangwani alituambia familia ni shule ya sala. Familia ni shule ya sala. Kwa hiyo familia ni lazima iwe shule ya kwanza. Mama, usihangaike na tuition ulipwe huko na watu, hangaika kwanza na watoto wako. Na tuition ya kwanza ni kuwarithisha watoto vitu vya Kikristo, kuwarithisha na